Naam, karibu sana katika chaneli hii ya Real Media popote pale ulipo, ni sehemu sahihi ya wewe kupata taarifa mbalimbali ambazo zinatokea ndani na nje ya Tanzania, taarifa za michezo, taarifa za teknolojia, taarifa mbalimbali ambazo zinatokea kila kona na kila pembe ya dunia hii. Sasa kabla ya kuendelea kuangazia nini kimetokea katika mitandao ya kijamii na sehemu mbalimbali, kwanza nikukumbushe unaweza kusubscribe channel yako ya Real Media popote pale ulipo na kuweka notification on ili tu uwe unapata taarifa hizo ambazo tu tunapokuwa tunakuwekea. Unaweza ukatufuata katika mitandao ya kijamii pia, Facebook unaweza kutumia jina la Real Media, kuna group pale utajiunga. Ukishajiunga katika ile group moja kwa moja utakuwa unaweza kutoa maoni yako na vile vile unaweza kutoa ushauri wako kwa namna ambavyo tunaweza kufanya kazi zetu. Sasa pia Instagram tunapatikana kwa jina la Real TV _online, pale pale tunapatikana na unaweza kutoa maoni yako vile vile. Sasa kabla ya kuchelewesha, pia na kukumbusha kwamba Twitter pia tupo na unaweza kutumia jina la Real TV, pale pale unatupata. Sasa kabla kuchelewesha, moja kwa moja twende kuhusiana na hii habari ya leo. Habari ya leo ni kuhusiana na Dar es Salaam Young Africa. Dar es Salaam Young Africa bana, baada ya kufanya vizuri katika ligi kuu Tanzania bara, tumeona katika michezo waliocheza wameweza kushinda michezo mingi, lakini pia wakitoa draw tatu tu, draw ya Namungo, draw ya Simba, draw ya Mbeya City. Sasa Dar es Salaam Young Africa wamepatwa na msiba na ni msiba mzito. Msiba huu ni kama ifuatavyo, lakini taarifa hii unaweza ukaipata katika peji yao pia ya Instagram na peji katika mitandao mingine ya kijamii kama Facebook na Twitter. Taarifa hiyo inasema uongozi wa klabu ya Yanga kwa niaba ya wanachama, wapenzi na mashabiki wa Yanga tunatoa pole kwa mdhamini mfadhili wetu Ghalib Said Mohamed ama GSM na familia yake, ndugu jamaa na marafiki kufuatia kifo cha baba yake mzazi mzee Said Mohamed kilichotokea alfajiri ya leo tarehe 1 mwezi wa 3 2022. Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi, amina. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano tarehe 1 mwezi wa 3 2022, Yanga Sport Club. Kwa hiyo ndio taarifa ambayo tumeweza kuipata kuhusiana na Dar es Salaam Young Africa ambao wao wameweza kupatwa na msiba. Unaweza kujiuliza Ghalib Said Mohamed ni nani? Mwanzo nilikwambia ni GSM na ndio huyo huyo GSM ambaye ndio mdhamini. Lakini GSM aliingia mkataba wa kudhamini Yanga katika msimu huu ambao umeanza 2021 2022 kuhakikisha kwamba wameingia makubaliano. Kwa hivyo yeye ndo mdhamini wao na mfadhili wa klabu hiyo ya Yanga. Lakini pia GSM pia alidhamini ligi kuu ya Tanzania bara NBC Premier League ambapo alikuwa na thamani ya mkataba kwa zaidi ya bilioni 2 na nukta kitu kidogo na pesa kidogo. Lakini mkataba huo umeweza kuvunjika baada ya kuona tu kuweza kufanya kazi kwa muda wa miezi miwili. Mkataba huo waliweza kuingia na TFF, shirikisho la mpira Tanzania, na bodi ya ligi kudhamini vilabu vya ligi kuu na ligi hii ya NBC Premier League yanayoendelea hivi sasa, ambayo pia kinara wa ligi hii ni Dar es Salaam Young Africa. Lakini baada ya kusaini mkataba huo katika pale Hyatt Regency Hotel, GSM walitoka na kusema kwamba mkataba huo hautakiwi kuhojiwa na mtu yeyote, wala mkataba huo hautakiwi kutolewa maelezo yoyote, wala kwa namna yoyote ile, isipokuwa GSM anaweza kufanya hivyo ama bodi ya ligi na TFF wanaweza kufanya hivyo. Baada ya kutoa taarifa hiyo, watu wengi, waandishi wa habari, vyombo vingi vya habari na mataasisi mbalimbali ziliweza kutoa maoni yao kwamba iweje mkataba huo usiojiwe na hauko wazi kwamba vilabu vitafaidika namna gani. Wao GSM na TFF walivyoingia makubaliano, walisema kwamba kuna mtu anaweza kuhoji, kwa hivyo vilabu vilifahamishwa. Lakini pamoja na watu kulalamika kwamba kwa nini mkataba huo usiojiwe, tumeona kuna baadhi ya vilabu vilikataa kusaini makubaliano hayo. Moja ya klabu hizo zilizokataa ni Simba Sport Club, ambao wao walikataa wakidai kwamba inakinzana na vipengele vya ligi kuu, vipengele vinavyosema kwamba wadhamini wawili wanaofanya biashara moja hawawezi wakadhamini klabu moja ama ligi kuu. Kwa hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Sasa unaweza kujiuliza kwa nini Simba aliweza kukataa? Kwani GSM anafanya biashara gani na mdhamini wa Simba anafanya biashara gani na kufanya kukinzana katika vipengele walivyoona wao? Sasa Simba wao wana mdhamini wao ambaye ni anaitwa Fred Vunjabei ambaye yeye ameingia mkataba wa takriban shilingi bilioni 2 point something kuhakikisha kwamba anadhamini Simba kwa mauzo ya jezi. Kwa hivyo ukitaka jezi ya Simba inapatikana kwa GSM. Kwa Simba wao watapewa chochote kitu, lakini mwenye mamlaka ya kuuza jezi ni GSM. Sasa kama unavyoona mkataba wa Yanga pia na GSM ni kwamba mwenye uwezo au mwenye haki ya kuuza jezi za Yanga ni GSM. Kwa hivyo Yanga hawana mamlaka ya kuuza jezi zao wenyewe isipokuwa GSM ama idhini ya GSM, na wao watapata pasenti yao na GSM atapata pasenti yake. Kwa hivyo tayari moja kwa moja katika ligi kuu kwa kipengele cha kusema kwamba klabu moja, mwekezaji mmoja hawezi kuwekeza katika klabu moja ama ligi kuu na wawekezaji mwingine kuwekeza hapo hapo akiwa na mkinzano wa kibiashara. Mfano sasa hivi, mfano mdogo tu ni kwamba Azam Media Group wao ndio wadhamini wa ligi kuu Tanzania bara kwa nyanja ya haki za matangazo. Sasa haiwezi kutokea kampuni tena ya media ije kuwekeza katika vilabu hivi tena vya ligi kuu Tanzania bara, kwa sababu wote wanafanya biashara moja. Lakini mtu mwingine anaweza akaja akadhamini ligi kuu kwa nyanja hiyo hiyo, lakini akiwa anafanya biashara nyingine. Kwa hicho ndio ikiwa point yao ya msingi kwa watu wa Simba. Lakini pia TFF nafikiri na wao walikuwa na pointi zao za msingi kudhamini, kukubali kusaini mkataba na GSM kudhamini vilabu hivi. Vilabu vyote vilikubali, vilabu takribani 99% vilikubali isipokuwa 1% ambayo ndio Simba aliweza kukataa udhamini huo kwa kudai kwamba yeye hawezi kufanya hivyo kwa sababu tayari ana mdhamini wake. Kwa utata uliendelea, lakini baadaye tuliona kimya, tuliona Simba pia ikikutana na Yanga mechi yao mwaka jana hawakuweza kuvaa nembo hizo, lakini pia tujaona Simba ikivaa nembo yoyote ya GSM msimu huu. Na bado iliweza kuendelea kucheza ligi na hatukusikia hatua zozote zichukuliwe, kwa sababu kwa kanuni za ligi ni kwamba mtu atakaye ama klabu yoyote itakaye kataa kuvaa nembo za mdhamini basi moja kwa moja itafungiwa ama kushushwa daraja. Sasa Simba hatukuweza kuona kushushwa daraja wala hatukuweza kuona ikichukuliwa hatua yoyote wala kupewa adhabu yoyote. Kwa hivi inamaanisha kwamba Simba pengine walikuwa na pointi ya msingi walizokuwa wanaweza kukaa nazo, lakini pia hatusemi kwamba labda TFF na bodi ya ligi hakuwa na pointi za msingi, na wao pia tunaamini walikuwa na pointi zao za msingi. Ukiwaita waeleze, lazima watakuwa na vipengele vyao vya muhimu ambavyo waliweza kushikilia. Kwa hivyo baina Simba na GSM, Simba na bodi ya ligi, Simba na TFF, wao kila mmoja ana haki ya kutoa maoni yake, ana haki ya kuzungumzia kile ambacho kiliweza kutokea katika kipindi kile. Sasa mkataba huu umeweza kuifikia tamati baada ya GSM kuvunja mkataba huo na bodi ya ligi, na mpaka sasa vilabu vilivyovaa jezi kwa vilivyovaa nembo za mdhamini kwa miezi miwili havijalipwa. Kwa hiyo tunasubiri kuona kama kuna uwezekano wanaweza kulipwa au kufanyiwa fidia. Kwa sasa tuna cha ziada. Bye bye. Hii ni Real Media. Tukutane katika video zingine na asante kwa kutizama video hii.